Mama Samia, nakuomba nisaidie mimi. Kiumbe wangu anateseka, mimi mwenyewe ninateseka na huyu mtoto hajazaliwa hivyo. Amezaliwa akiwa hasikii na wala haongei. Lakini imekuja imeingia changamoto ya kutokuona. Kwa kweli inanipa shida kubwa sana huyu mtoto. Ananiumiza. Nashindwa hata nifanye nini. Sina hata chochote. Mama Samia, nakuomba kama kuna uwezekano kuweza kukaa kunisaidia mimi, naomba unisaidie kiumbe wangu aweze kukaa kama binadamu mwingine, au hata kama kunaweza au aina yoyote, hata kama kuweza kukaa na kunipeleka hospitali mwanangu akaangaliwa kama na matatizo gani kwenye kichwa chake, kwa sababu hata simuelewi. Kwa sababu anaweza akaa anakaa anaongea ongea, anafanya nini, mimi sijui. Mwanangu, nakuombeni mnisaidie serikali, mwanangu aweze kujikimu maisha yake.
Hii ni dunia, dunia ambayo imejaa kila mambo ambayo yapo yanayofurahisha na yapo pia yanayosikitisha. Unapokwenda hospitali kumuona daktari unalipia, ukilazwa na kuwekewa kisaidizi cha kupata pumzi, hapa namaanisha oxygen, nayo unailipia, lakini pumzi unayovuta hudaiwi hata senti mbili. Kwa hakika haya ni mazingatio makubwa kwa wanadamu kuwa hujafa hujaumbika. Tumezoea kuwaona watu wawili wenye ulemavu tofauti, mmoja ulemavu wa kutokusema na kusikia na mwingine ulemavu wa kutoona. Lakini kwa familia hii ya mtoto mwenye ulemavu wa kutosikia, kusema na kuona, kwa kweli ni mtihani mkubwa sana. Mtazamaji wa KHD TV, KHD imefunga safari ya kutoka Zanzibar hadi jijini Dar es Salaam katika jimbo la Mbagala, wilaya ya Temeke, mtaa wa Charambe kwa Mbiku, bari zenu Vigozi, kuja kuiona familia ya mtoto Halima Said Mbapo Singano mwenye umri wa miaka 17 ambaye ni mtoto wa pili kati ya watoto watatu katika familia ambayo hali ya kimaisha haikidhi kukidhi hata chejio kutokana na kadhia ya mtoto huyo. Huyu hapa mama mzazi wa Halima, Zainab Mabula Kaaba, anaelezea jinsi ya mtoto wake Halima alivyomzaa.
Yaani huyu binti nimemzalia hospitali ya Temeke. Ndani ya siku 3 bibi yake akamgundua kwamba huyu mtoto hasikii. Alafu tukamgundua kwamba alikuwa na macho ya blue. Yaani macho yake alikuwa ni ya blue kabisa. Tukaamua kwenda kumrudisha hospitali alikozaliwa pale Temeke. Wakasema kwamba huyu mtoto hawamwezi kwa sababu ni tayari walishatupa ruksa kurudi pale. Tukarudi pale. Nilivyorudi nyumbani tukajiandaa, kesho yake tukampeleka Muhimbili. Nimempeleka Muhimbili nikakaa siku 14 sikupata huduma aina yoyote. Ikabidi nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikatoa taarifa kwa wanafamilia. Nikatoa taarifa, kulikuwa kuna shemeji yangu mmoja yuko Boko kule. Akaniambia njoo mlete CCBRT, kuna hospitali moja nitakupeleka kule. Kweli ikabidi tukajiandaa tukaenda kule. Kufika kule huyu binti katika huduma akajua kwamba labda ana ngozi ya macho, kwa sababu macho yake alikuwa ni ya blue sana. Wakamlaza udini. Baada ya kuhangaika madaktari wakasema kwamba mtoto hana ngozi aina yoyote, kwa hiyo hastahili kubuliwa yale macho. Basi tukaendelea kuishi naye, madaktari wakamwandikia dawa za kutumia ndani ya miezi 3. Tumezitumia zile dawa. Baada ya hapo macho yakawa kweli ile rangi ikawa inatoweka, yakawa tu yanabaki macho ya kawaida, lakini ile kwa uhalisia wa binadamu sio yale macho kabisa ya kusema kwamba ni atakate, hapana. Yalikuwa yamebaki tu na macho yake yale yale ya blue. Basi tukarudi nyumbani, nikakaa. Baada ya muda tena ile hali ikarudi, tukampeleka tena kule kule CCBRT, wakamwanzisha dozi. Hivyo hivyo tukawa tunaenda kliniki kliniki kliniki, wanamwandikia dawa anatumia, anamwandikia dawa anatumia. Tukakata kabisa. Sasa hali ile tena ya kwenda hospitali ikawa imeisha. Yaani tukawa hatuna uwezo tena wa kuweza kufanya nini, kumhudumia huyu binti. Tukawa tumekaa nyumbani. Akaendelea muda wa kwenda shule ukafika, tukampeleka Kariakoo Uhuru Mchanganyiko, wakampokea akiwa na umri wa miaka 7. Kasoma pale umri wa miaka 7, hali yake ikawa inaendelea tu vizuri, kwa sababu pale Uhuru Mchanganyiko alikuwa na utaratibu, Kila baada ya muda walikuwa wanawapeleka hospitali, wanaenda kumcheki macho. Wamempeleka kule, amesoma ndani ya miaka kama 4 hivi, wakaamua kumhamisha shule, wakampeleka Buguruni. Kumpeleka Buguruni kasoma pale, ndio hiyo hali tena ya macho ikazidi. Wakatupigia simu walimu, tukaenda tukamfuata. Tumeenda kwenda kumfuata huyu binti, nikamchukua nikampeleka tena CBRT. Kufika kule madaktari wakasema kwamba huyu mtoto macho yake tena hayafai. Kwa sababu kuna muda aliniandikia miwani. Hiyo miwani ilikuwa ni 200,000. Mimi nikashindwa kuinunua ile miwani. Nikarudi tena Buguruni, nikaomba msaada kwa walimu. Naombeni mnisaidie mwanangu kwa sababu nimeandikiwa miwani yake ni 200,000, mimi uwezo wa kuinunua miwani sina. Unaona? Basi mwalimu akaniambia basi nenda shule, nenda hospitali kule kachukue vile vielelezo vya madaktari. Wakisha kupa nitakuombea msaada. Kweli nikafanya hivyo. Nimeenda kule nikachukua vile vielelezo vya madaktari mpaka na zile gharama za miwani, nikaenda nikampa mwalimu mkuu. Nimefuatilia ndani ya miezi 6, sikupata huduma aina yoyote kutoka kwa mwalimu tena. Kila nikienda ananiambia msaada sijapata, sijapata msaada. Basi kutokana na maisha yetu nikawa nimerudi nyumbani, tukaendelea na maisha yetu. Hivyo hivyo tumekaa na huyu mtoto sasa akawa ananisumbua kwa sababu ni umri tayari ulishakuwa mkubwa. Tumekaa naye hapa nyumbani, yeye mwenyewe akawa analalamika, ananiambia mama, mimi sitaki kukaa hapa. Yaani ananiongelesha kwa alama zake. Mimi sitaki kukaa hapa, mimi nataka niende shule, nataka niende nikasome. Kila siku namwahidi kesho, kesho, kesho. Saa nyingine naweza nikaa namchukua nampeleka Uhuru Mchanganyiko. Naenda kuwaomba walimu, mwanangu naombeni akae hapa, kutokana na kwamba kaisha zoea kukaa na wenzie. Kwa hiyo kutokana na hii hali ya kuendelea kukaa nyumbani inamnyima amani kiasi kwamba mpaka anakuwa kama taira, kwa sababu anakuwa ni anaongea sana. Unaona, analalamika na swala hilo. Unaona, walimu akaniambia sisi hatuwezi kumchukua huyu kwa sababu umri umeshapita, labda ukahangaike na shule zingine. Kiukweli nimehangaika shule kama 3. Kuna shule moja tena nilielekezwa Tuangoma, nilifuatilia hiyo shule, sijui ni shule gani inaitwa, iko maeneo ya Kibada kabisa kule. Nilienda pia nikafuatilia, wakasema kwamba wao hawachukuagi nani, hawachukui watu kama hao wenye matatizo kama hayo, wanachukua tu viziwi na mabubu, lakini hakutokuona hapana, hawachukui. Wakanielekeza tena Uhuru Mchanganyiko, nikaenda mpaka kule tena nikampeleka, nikaenda nikaonana na mwalimu mkuu. Nimeonana na mwalimu mkuu nikamweleza changamoto za Halima, nimeongea naye. Mwisho wa siku nikatoka narudi nyumbani, hadi nielekeza shule iko maeneo ya Banana huko, sijui hiyo shule kwa kweli sijaenda. Nikamwambia mwalimu, naomba basi niandikie hata barua, kwa sababu nitakapotoka hapa nikienda kwenye hiyo shule wanipokee kwa uharaka, kwa sababu kwa kweli mimi napata changamoto na mtoto.
Kutokana na kadhia ya mtoto Halima, chupu chupu mtoto Halima apoteze maisha kwa kitendo hichi alichokifanya.
Tunarudi nyumbani siku ya ngapi yake tu, mwanangu hasira, sijajua kiukweli, siwezi kumhukumu binti yangu kwa sababu alichukua kiberiti mwenye anavodai, akawa anajichokonoa macho nani masikio. Baada ya hapo alipomaliza hapo kile kiberiti, kwa maelezo yake anasema nilikipiga hivi nikakirusha. Baada nilivyokirusha sijajua kwamba nimerusha kwenye nini, kwa sababu hapa tulikuwa tumetandika godoro, kuna neti. Kwa hiyo sijajua kwamba hapa kulikuwa kuna neti nani huo moto linasa kwenye neti au linasa kwenye viti. Kwa kweli sijajua. Nikaona tu moto nalipuka, ni moto mmoja mkubwa sana. Majirani wamepambana hapa na hapa. Yani hakijaokolewa kitu chochote mpaka hivi ninavyoongea.
Ndio akachukua kibiliti hiyo tena, alikuwa ndani yuko peke yake nakumbuka. Mama yake alikuwa haiko mbali sana na area hii. Mama yake akae mbali na Halima. Kutokana na changamoto mtoto wa kike kumwacha ukikaa naye mbali na hali yenyewe kama hiyo hapo inakuwa ni mitihani. Kwa hiyo ndo akaja akawasha kibiliti. Sasa mwenyewe anavyodai kwamba nilikuwa najichokonoa tu masikioni. Then baada hapo sasa kwa nini ulikiwasha? Akadai kwa nini hamnitibii masikio? Hamnitibii sioni, si Sasa kuna faida gani? Sioni, sisemi, sisikii. Kuna faida gani? Bora tu nijiue. Akapiga moto, moto kawaka humo ndani, kateketea kila kitu. Watu majirani wajitahidi kuja kunini. Majirani wakaja akajitahidi hapa, akazima zima. Mimi nilikuwa niko kazini, nimefanya kupigia simu, bwana huko nyumba yako ni mitihani na jirani yangu kwa nyumba ya pili. Basi ndo akajitahidi akazima zima fresh.
Hatua tumekaa hapa nyumba, akapiga nyumba moto nani, vitu vyote ndani, masofa kama yameungua moto. Kama mfano mimi nisingekuwepo hapa ndani, hizi nyumba zote hapa zingekuwa zimeshaungua kipindi hicho. Kwa hiyo changamoto za Halima kubwa ni hizo. Yana nao mimi tukapambana na majirani hapa, tukaja tukazima mpaka tukafanikiwa.
Wakati huo Halima yuko wapi?
Halima alikuwa yuko ndani. Sasa katika hali ya kuchanganyikiwa, alivyokiona kibiriti, akashika kile kibiriti kile, si katika kuwasha, kawasha, kaingiza kwenye kochi. Changamoto yeye mwenyewe mpaka akakurupuka kutoka ndani. Tulishukuru Mungu.
Mtoto Halima alizaliwa akiwa na macho ya ajabu, lakini alikuwa anaona mpaka kufikia darasa la 7. Hapo changamoto ya kupotea nuru ya macho ikaanza.
Kumbuka kipindi cha mwezi wa corona, kipindi kile cha corona, ndo haya matatizo yalomkuta mwanangu. Maana ile siku ya mwisho kabisa ndo tunaenda hospitali. Kufika kule hospitali, walimu walivyoniambia kwamba macho yamefeli, hatutaweza tena kumuokoa mtoto. Basi nenda tu naye nyumbani, nenda kaombe Mungu. Ndo tulivyorudi hapa nyumbani. Nimekaa naye kipindi chote mpaka inakuja nafikia hatua hii ya kuunguza nyumba moto.
Baba mzazi wa Halima, Saidi Mbapo Singano, akiwa na majonzi kwa mtoto wake, naye akawa na haya ya kuelezea historia ya mwanawe na anayopitia.
Kitu kubwa sasa hivi kilichosumbua sasa hivi, tulienda kuna kipindi tulienda hospitali, daktari akasema hii hali aliyokuwa nayo Halima ya kutokusikia, kutokuona pamoja na kusema, kuna athari itakwenda mpaka kwenye ubongo. Itafikia kiwango atakuwa kama mtu aliyochanganyikiwa. Na hiyo hali tunaanza kuiona sasa hivi, kwa sababu tunaona saa nyingine akikaa peke yake anaongea, saa nyingine kwanza kulala usiku anakuwa halali. Yaani mnaweza nyinyi mkamwambia tunampa ishara za kwamba ni usiku lala, lakini kuondoka yeye anaamka, kwa sababu mazingira hii nyumba yote anaijua. Anaweza katoka kakaa hapo nje. Na basi mpaka tusikie hiyo hali kwamba huyu anafungua mlango. Sasa ngine mnakuwa mmelala sana, lakini anaweza akakaa nje kwa muda mwingi au akakaa sebuleni kwa muda mwingi sana, yani mpaka labda kwenye, yani kuanzia hapa kwenye saa 8 hivi za usiku mtu anaweza kulala. Na muda mwingi anaongea peke yake. Yaani muda mwingi anatumia kuongea peke yake kwa njia ya shauri. Sisi hatufahamu anaongea kitu gani. Tujitahidi kujifundisha kujua hiyo hali, kuongea kwa alama, tumefeli kusema kweli. Kwa hiyo sasa hii hali ya kuongea peke yake ndio inatuchanganya sisi. Kwa changamoto ni nichanganya mimi sasa hivi kule kuchanganyikiwa kule, anakuchanganyikiwa kwamba hii athari kweli imeshaingia kwenye ubongo, na kama imeingia kwenye ubongo inakuwaje? Maana hali zenyewe kama unavyoona hali sio nzuri. Hali imekuwa sio nzuri, hali ni mbaya. Na hapa katikati baada ya hali kuwa mbaya zaidi, akawa anatuambia nitibieni ya macho. Yaani yeye hataki kukubaliana na hiyo hali. Yeye anaona kwamba labda sisi tuna uwezo wa kumtibia. Lakini madaktari washasema kwamba hii ishafeli yeye. Sasa yeye anaona kwamba sisi labda hatuhitaji kumtibia. Kwa akana tuforce tumtibie na tumpeleke shule. Munitibie na munipeleke shule. Kuna kipindi akawa kama mtu mwenye jaziba fulani. Yaani akawa na jaziba fulani na sisi.
Mary ni bibi wa Halima pamoja na Neema Juma Buda ni shangazi yake. Wanamzungumzia Halima na kumuomba Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili aweze kumsaidia mtoto huyo.
Nilipokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu Halima ni mtoto ambaye ni mcheshi, ni mkarimu. Wakati alivyokuwa anaona, Halima alikuwa kama mtu wa kawaida, alikuwa anaelewa kila kitu. Sasa hii hali ya kutokusema, kutokuona inanisikitisha sana. Wito wangu kwa serikali ni kumsaidia tu Halima. Halima kama ni hospitali, apelekwe hospitali. Mimi nataka Halima apone, ndio wito wangu. Nataka Halima apone, awe katika hali ya kawaida. Hata kama masikio hatasikia, lakini aone aone, kwamba tunaomba msaada. Kwa sasa hatuna uwezo, kwa tunaomba msaada, tupate msaada ili kumsaidia Halima.
Imeniumiza sana na nimesikitika sana, sababu hata mimi mwenyewe nishahangaika naye nikiwa na mama yake kwa Msasani mpaka Buguruni, kote kwa nazunguka naye. Mimi ombi langu kuu ni kutaka msaada, Mama Samia tusaidie, tuangalie kuhusu binti yetu Halima.
Mjumbe wa serikali ya mtaa pamoja na majirani hawakusita kumwelezea Halima pamoja na kuiomba serikali ya Mama Samia kuweza kumsaidia mtoto huyu.
Yule mtoto tulivyohamia sisi hapa mpaka napata ujumbe, yule mtoto alikuwa anaona kama kawaida. Badala ya hapo, siku za mbele zilipoendelea, yule mtoto akawa haoni na akawa vile kama mnavyomuona, na kusikia napo pia kulikuwa kumezidi kama vile mnavyomuona. Ila mama yake alijitahidi, alienda huku wapi kwenye huduma ya watoto kama wale. Na mpaka alikuwa anasoma yule kwenye shule zile ambazo za watoto kama wa aina ile. Sasa yani alijitahidi kwa hali na mali mpaka alienda huko kwenye kusafisha macho hospitali ya Kibaha huko. Lakini ndio hivyo jitihada zake mpaka aliwasha moto nyumba yule mtoto. Alichoma moto nyumba. Tunamuomba Mama Samia amsaidie mtoto wetu. Mtoto anahitaji huduma kama ya kwetu sisi, anahitaji kucheza na wenzie, kucheka na wenzie, kusoma na wenzie, kufurahi na wenzie. Ila ana wakati mgumu sana yule mtoto kwa maisha yale mliomuona. Mama Samia amsaidie yule mtoto, naye pia hata wazazi pia tupate furaha kwa kwamba tumekimbiliwa na kiongozi wetu. Tunamuomba.
Alikuwa ni kiziwi ambaye asikii tu aina, lakini alikuwa anaona, anatembea hadi shule tukushampeleka Buguruni kipindi fulani akawa anasoma kule. Lakini baada ya kutoka kule kuja huku tukawa kuna changamoto, tunaona sasa pale macho amekata, haoni, asemi, asikii, afu anafanya mambo ambayo sometimes usio ni kama akachanganyikiwa hivi muda mwingine. Maana wazazi wake naona uwezo wa kuweza kutibia naona kama wameshindwa, hali sio nzuri. Kwa hiyo kama ningekutana na Bakhresa au Samia, ningeomba aweze kumsaidia kumtibia. Maana mwanzo alikuwa yuko vizuri, anatembea, aweza kumsha kutoka hapa akaenda mpaka Kiburugwa. Wakati wanahamia ashaweza kutoka hapa akaenda hadi Kiburugwa, lakini sasa hivi hata kutoka hapa na pale mbele hawezi kufika. Ni hapo chooni, ashike na kamba, amefungiwa kamba mpaka afike chooni, atoke kule arudi ndani, basi na kukaa ndani. Tushakata tamaa kwa kifupi, kwa lugha nyingine.
Jirani yangu nilivyohamia hapa, Halima alikuwa anaona macho, ila kuongea tu alikuwa haongei, anaongea kwa ishara na unamuelewa. Alikuwa anakuja mpaka hapa kwangu, akinikuta labda mwanangu yupo nje hapa anaosha vyombo, atakuja anamuuliza kwa ishara, huyu yuko wapi? Umeona? Au huyu yuko wapi? Akinikuta mimi ananiuliza huyu yuko wapi? Akiona sielewi anaandika chini pale, fulani yuko wapi? Tunaelewana vizuri tu. Alikuwa anaona vizuri tu.
Labda uliposikia sasa Halima haoni, hasemi wala hasikii, kama mzazi ulijisikia?
Nilisikia vibaya kwa kweli na naendelea kujisikia vibaya mpaka leo kutokana na hali aliyokuwa nayo. Inasikitisha. Umeona?
Labda unahisi labda kitu gani Halima afanyiwe ili irudi hali yake?
Halima ili arudi hali yake, naomba tu kama kuna uwezekano kikubwa zaidi apate macho yake. Yaani macho yake yawe mazuri. Na kuongea kama kuna uwezekano basi aongee, irudi tena sauti yake. Na ni vyema hata kama akikosa kuongea, lakini macho ni kitu muhimu sana kwa binadamu. Naomba yarudi katika hali nzuri macho yake. Naombea wananchi wenzangu, majirani zangu wote tuwe na ushirikiano, tunamwombea tu kama kuna mchango wowote kwa mheshimiwa huyo rais achangie kiasi kikubwa apate kufanyia operation ya Halima, macho yake apate kuona.
Ya Halima nimefahamu kuanzia kipindi nilichohamia hapa. Yule mtoto mwanzo alikuwa anaona na alikuwa anasoma shule. Kufumba na kufumbua, yule mtoto kashtuka macho haoni na kuto kusikia na hafanyi jambo lolote. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wazazi wamejitahidi hali na mali, wamehangaika huko na huko huko na huko, hakuna walichofanikisha, wameshindwa kulingana na uwezo wao. Lakini katika mtoto yule, mimi kwa umri wangu hapa nilivyo, sijawahi kumuona, kwa sababu yule ana sifa zote. Kwanza haoni, asikii Unaona? Hayo hasemi, unaona? Lakini wengine nimeona kidogo kama asikii basi kuona anaona. Lakini kwa Halima hayo yote hayo anayo. Majirani na wazazi, kwa sababu tumeshagonga ukuta, tunachotegemea sasa kama kuna uwezekano serikali au mama yetu Samia atusaidie kwa mtoto yule au awasaidie wazazi.
KHD TV ilipata habari kupitia katibu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT tawi la Msufini kata ya Chamazi, Lulu Said Singano, kutaka kufahamu alimjuaje mtoto Halima.
Kwanza unajua katika maisha ya mwanadamu kuna vile vitu ambavyo vikikutokea unasema kwamba ni hali ya kawaida. Lakini mimi kipindi nasikia taarifa za huyu binti sasa hivi yapata kama miaka 4, lakini sikuwa na ule tunasema motivate ya kuja kumuona. Lakini siku niliyokuja kumuona niliumia moyo, kwa sababu katika hali ya kawaida hakuna mwanadamu mwenye ulemavu wa aina tatu kwa pamoja, hasa upande wa kichwa. Binti huyu hasikii, haongei wala haoni. Mimi nimezoea kuona mtu asikie, haongei au kipofu tu, lakini hali ya Halima kwa kweli imenisikitisha. Mimi kama mzazi imeniuma roho, kwa sababu vingi anakosa. Unajua ni bora usione, usikie, uongee, au ni bora usiongee na kusikia lakini uone. Halima anakosa vitu vyote, haoni, hajui dunia inaendaje. Asikie, hajui dunia inaongea inasema nini. Haongei, hana cha kuiambia dunia. Yuko katika sayari ya peke yake, hana wa kuongea naye, hana wa kumuona na hana wa kumsikia.
Katibu Lulu Said Singano akawaomba viongozi wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Taifa kuweza kuchukua nafasi yao ya umama, hususan mama mpiganaji Maria Pius Chatanda kuweza kumsaidia mtoto Halima, lakini kwa nguvu za ulezi kwa mwanamke. Akamuomba Mama Samia naye kuweza kuchukua nafasi yake ya umama ili mtoto Halima awe na imani kwa familia yake.
Mimi ombi langu, maana tukisema tumejipangaje, ili ni swala geni kidogo haswa kwa sisi viongozi wa chini. Ila mimi ombi langu kwa viongozi wangu wa UWT Taifa, kuanzia mwenyekiti wetu Mama Chatanda na katibu wetu Kunambi, wamwangalie mtoto kwa jicho la pekee. Najua kwanza hao ni wanawake, ni wakina mama, ni walezi. Alafu nachojivunia viongozi wangu haswa mwenyekiti Mama Chatanda ni mama msikivu, nampenda kutatua matatizo ya watu. Ni mama wa watu, mama anayefikika. Kwa mimi hapa kama katibu wa UWT tawi la Msufini huku kata ya Chamazi, jimbo la Mbagala, ombi langu kwake amtazame mtoto. Mtoto ana uhitaji wa hali ya juu. Ana uhitaji kwa sababu kwa mazingira kwanza ninayoona ni binti anaipenda elimu. Unajua kuna ulemavu mwingine au walemavu wengine wanaikatia tamaa elimu, lakini kwa huyu binti ninavyosikia habari zake alafu hata nilivyomuona ni kwamba anapenda elimu. Elimu sio lazima aingie darasani asome. Hata akipewa elimu ya amali nayo inamsaidia. Unajua huyu mimi ninavyomuona ni binti ambaye kwanza kuna kitu kiko ndani ya moyo wake, ila tu kutokana na hali aliyokuwa nayo hana cha kufanya, hana wa kumuonyesha interest yake. Kwa mimi namuomba mwenyekiti wetu Mama Chatanda, mama yetu Mama Chatanda, na pia mlezi wetu wa wanawake Mama Chatanda, amwangalie huyu mtoto kwa macho ya pekee, amsaidie. Elimu ni muhimu kwake na pia matibabu ni vyema zaidi. Sawa, mimi naomba nimfesi Mheshimiwa Rais, mama yetu, mlezi wa wanawake, mlezi wa taifa letu, amwangalie mwanamke mwenzetu. Unajua siku zote tunaambiwa baba ni kichwa cha familia, mama ni moyo wa familia. Lakini sidhani kichwa bila moyo kinafanya kazi. Sasa moyo huu unayumba. Unajua moyo ukiyumba kuna vitu vinakosekana. Mama Samia, najua unanisikia. Ombi langu kwako kiongozi wangu, mlezi wa wanawake, mama uliye bora, mke mwema, kiongozi wa taifa letu, umwangalie huyu dada, huyu mama, Mama Halima, Umshike mkono kwa njia ambayo unaona ni stahiki kwake ili aweze kujikimu na kumlea vizuri binti yake.
Mtazamaji wa KHD TV, mie sina la ziada. Nadhani umemuona mtoto Halima jinsi anavyopata tabu kwa kutoona, kutosikia na kutokusema. Kama umeguswa na mtoto Halima na kama unataka kumsaidia, piga namba hizo zinazopita chini ya video hii. Kutoka Charambe kwa Mbiku, jimbo la Mbagala, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam, Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.